Je, jeneza la nchi za Ulaya la kuja kuizika jumuiya ya NATO limeshaanza kupigiliwa misumari? Let's get out of NATO. Tujitoe kwenye NATO. Hivi ndivyo umati wa waandamanaji nchini Ufaransa ulivyosikika ukipaza sauti kwa mapana yote ili kufikisha ujumbe kwa serikali yao kwamba wananchi wamechoshwa na jumuiya hiyo inayopenda vita vya ovyo ovyo na kuwatia kwenye matatizo mara kwa mara. Kwa kifupi ni kwamba hivi sasa wakati nchi za Ulaya zikielekea kwenye kipindi cha baridi kali ifikapo mwezi Disemba, maandamano yanayosukumwa na hali ngumu ya maisha yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Hii yote ikionyesha wazi kuwa hali si shwari, na kadiri nchi hizo zinavyozidi kukielekea kipindi cha baridi kali, huku kukiwa na hali ya mlipuko wa maandamano, upo uwezekano mkubwa wa hiki kilio cha waandamanaji cha Let's Get Out of NATO kuongeza kasi na mwishowe kuja kuzilazimisha serikali za nchi kadhaa za Ulaya kuwajibika na kuja kutii matakwa ya wananchi. Maandamano haya yaliyosababishwa na ugumu wa maisha uliojitokeza kwenye nchi za Ulaya, Asia, Amerika na hata Afrika yamechangiwa zaidi na vikwazo vilivyowekwa na nchi za jumuiya ya NATO na AU kwa Urusi mara baada ya nchi hiyo kuanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine kwa malengo ya kuikomboa Donbas dhidi ya mateso na mauaji yaliyokuwa yakifanywa na vikosi vya kinazi kwa wananchi wa maeneo hayo. Mpaka sasa maandamano kama hayo yameshajitokeza kwenye nchi kadhaa zikiwemo Uingereza, Ujerumani, Czech, Moldova na kuendelea. Kuadimika kwa gesi kwenye nchi nyingi za Ulaya kwa kiasi kikubwa kumesababisha kupanda kwa gharama kwenye kila kitu kwa ujumla wake na kupelekea wananchi wa nchi hizo kuanza kupoteza uvumilivu na kujitokeza hadharani ili kuonesha hasira zao zinazotokana na magumu wanayoyapitia. Hii ni dalili tosha kwamba wakati Marekani ikiwa kama kiranja mkuu wa NATO ikiendelea kuzishinikiza nchi za Ulaya kuendelea kukaza buti dhidi ya Urusi na kuhakikisha kuwa inatetereka kiuchumi, vile vile kuna uwezekano mkubwa wa NATO yenyewe nayo kuja kumomonyoka na kusambaratika kabisa kwa kadiri wananchi wa nchi hizo watakavyoendelea kusimama kidete na kuongezeka kwa wingi kwenye mapambano yao ya kuikataa jumuiya hiyo. Baada ya nchi za Ulaya kuiwekea vikwazo gesi ya Urusi, zimekuwa zikinunua nishati hiyo kutoka Marekani, nchi ambayo kiujumla husafirisha nje kiwango kidogo cha gesi ambacho hakikidhi mahitaji ya Ulaya, na kwa kiasi kikubwa kuziongezea nchi hizo gharama zaidi kuliko nafuu. Tangu nchi hizo zilipoanza rasmi kuiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi na kadhalika, zimejikuta zikiandamwa na uhaba wa nishati hiyo kwa kiasi kikubwa, sambamba na mlipuko wa mfumuko wa bei ambao haujapata kushuhudiwa. Hivyo basi, wakati pande zote mbili kwa maana ya Urusi na Ukraine iliyo sambamba na NATO zikiendelea kukamiana, sisi wafuatiliaji tusikeshe kwenye kushabikia kile kinachoendelea huko Ukraine tu. Ni lazima pia tuwe tukijipa muda wa kugeuka na kuangalia hiki kinachoendelea huko Ulaya na kutafakari kwa kina. Maana wakati tukiitafakari hatima ya Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi, pia tusisahau hatima ya haya yanayofanywa na waandamanaji ndani ya nchi hizi wanaohitaji nchi zao kujiondoa kwenye jumuiya ya NATO. Tusisahau kwamba wakati mambo haya yakiwa tayari yameshalipuka, pale kitakapofika kipindi cha baridi kali, mlipuko wake utakuja kuwa mkubwa zaidi kuliko huu tunaoshuhudia hivi sasa. Je, hii Let's Get Out of NATO itakuja kutimia? Sauti zinaendelea kupazwa na maandamano yanaendelea. Bila shaka muda utakuja kutupatia majibu. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.